Ebana, Ahmed Ally amewataarifu wanasimba mara baada ya gemu ya jana kumalizika kuwa ubaya ubwela utaendelea mpaka shirikisho barani Afrika. Wanasimba hawajataka kupoa, walichokifanya ni kupokea agizo la semaji lao kuanza kutekeleza yale ambayo wameagizwa hata kabla ya Simba Sports hajatua katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere International Airport kwenda kuipokea timu yao. Wao tayari ubaya ubwela wameanza kuufanya na tiketi tayari zimetangazwa. Safari hii wao walichokifanya ni kuvunja bei katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huwezi amini ule mzunguko utapata nafasi ya kuishuhudia Simba Sports versus Al Ahly kwa shilingi 3,000 tu, huku machungwa ikiwa ni 5,000, 15,000 ikifuatia pale VIP B 20 pamoja na 40,000 kwa wale wa VIP A. E bana, Simba Ulaya, pasi mingi mingi, pasi milioni. Huu unaitwa ukiri, si ndio?
Hatari hatari kakangu, kama kawaida, singo yonema yonema ina maega kudadadeki. Pasi milioni singo yonema ina maega, pasi milioni singo yonema ina maega. Yani singo nataka kama vipi nimpelekea hata Zuchu akairekebishe sasa, lakini najua Kingi Faida la Baucho lazima itengeneze kisasa. Wana Simba ndio hivyo kakangu, singo ndio maana yake.
Tupangilie kwanza, ya pili, ya tatu ina maega yake.
Singo yonema ina maega kakangu. Yani kwa maana tafsiri yake, yani shingo inacheza cheza inategemea mabega kakangu. Habari ndio kila mtu anamtegemea mtu wake. Simba Sports sisi mashabiki tunategemea timu kama kawaida.
Eh bana, vibe ni kubwa. Vibe ni kubwa na imekuwa ni mapema sana. Leo Jumatatu tunazungumza.
Ndio maana yake kakangu. Tumejipanga, tuko fire, tuko moto kweli kweli kakangu. Timu yenyewe tayari ishakuwa na ndimu na mipilipili kibao. Wenyewe tushachangamka kama hivi mzee amepasi milioni.
Yaani kachumbari tayari.
Kama kawaida kakangu, chumvi kidogo, pilipili nyingi, ndimu kidogo. Singo inama yonema ina maega kakangu.
Ile pila makadabada si ile alipo Simba sasa.
Hakuna zuku mselebende wale watakoma zuku mselebende ndio habari ya mjini.
Ngoma chapa ilali.
Kama kawaida wataelewa, si unajua tena kazi yenyewe, kazi na umri. Umri unaambatana na kazi kakangu.
Hivi furaha mnaipatia wapi? Sare mmetoa ardhi ya ugenini, lakini wana Simba mna vibe.
Kama kawaida, kwanza wako watu walikuwa wanaibeza timu yetu wakisema timu haina muunganiko. Mimi nikamwambia muunganiko kwani vyuma hivyo. Tayari watu wanajua mpira, watu wana vitu vyote na tumeona wana Simba. Tumeenjoy, tumefurahi mpira mkubwa. Wamejazana wao kwao kama kwetu, kwetu kama kwao. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi. Watakuja kwetu Lupaso kwenye shughuli yetu. Hawatoki piga ua. Tumejipanga kisawasawa kakaangu.
Bana, wanasema jana pasi zimepigwa nyingi sana na wao kulikoni Simba. Niambie ilikuwa ni milioni ngapi, kwa sababu hatujapata wasaa wa kuzungumza hapa kwa haraka haraka ambazo zimepigwa na Simba Sports.
Mshamba leo mimi nachoona sisi target yetu jana tupate suluhu.
Hiyo ilikuwa target.
Target suluhu.
Sio mipasi wala mibiliani.
Wangejipindua, wangejipindua ingekula kwao. Make goma la jana ilikuwa zomo zomo kuzomola sunga, goma la vivo kucheza kivivo. Tumekwenda kwa style walikuwa wanaitaka wao. Wamejazana wao uwanjani, matokeo yake amewakuta aliyowakuta. Sisi Mungu katusaidia, tumetoka suluhu pacha. Watakuja kwetu watajua kwamba Simba ni mnyama aina gani kakaangu.
Viingilio ni bei nafuu sana, 3,000, yani kiasi cha kwamba ni pesa kwenda kununulia chips afu na kwenda kumuona mnyama Simba Sports. Hili unawaambia nini wana Simba ambao huwa wanajivuta kwenda uwanjani sababu ya kiingilio?
Kwanza wale wote kwetu, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru sana Mungu mwingi wa rehema. Wana Simba, shughuli ni yetu, ngoma yetu. Wote tumeiona, timu yetu tumeiona, wachezaji wetu wana vitu vyote kama tulivyoona, wana ball balance, wana ball technique, wana ball brain, wana ball food, wamekamilika kila kitu.
Yaani kusheni.
Kwa hiyo kila kitu wako kamili gado. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, kama kawaida, madiko diko, misotojo na nini ipo ndani ya Simba Sports sasa hivi.
Unasema buffet ile chakula yote
Nachoambia kwanza, nashukuru sana viongozi wangu kwa kiingilio walichokiweka, kiingilio rafiki.
pesa ni nini?
Wana Simba, nachotaka niwaambie tu, chonde chonde, shughuli ni yetu. Rangi ya Simba ni mbili, lakini ya kwanza kabisa ni nyekundu. Tujitahidi tuvae jezi zetu za Simba Sports nyekundu. Umekosa nyekundu ile ambaye ya mwaka huu ambaye Sunderland Online ametoa, basi vaa hata mwaka jana. Umekosa mwaka jana, vaa vazi lolote lile jekundu. Tunataka ile Lupaso nzima iwe nyekundu tupu.
Yaani kama jana ulipokuwa unaona ile blue yao, ni blue ile kijani ilikuwa imetapakaa sana kijani ndani ya uwanja pale Tripoli.
Ilikuwa kijani.
Kijani
Kwa hiyo ninachowaambia tu wana Simba, rangi zao mbili ni kijani pamoja na nyeupe.
nyeupe ya.
Kwa hiyo kijani ilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo ninachowaambia wana Simba, rangi yetu sisi Simba Sports ni nyekundu, hiyo ndio rangi namba moja ya nyumbani. Nyeupe ya ugenini. Kwa hiyo ninachowaambia wana Simba, tuvae nyekundu. Tuvae nyekundu kwa wingi. Umekosa basi hata kwa Sunderland kwenda kununua ile ya mwaka jana, kama unayo vaa. Una kabisa vaa vazi lolote mradi liwe jekundu.
Yaani ule uwanja uwe nyekundu kana kwamba wale wakione waone kabisa kweli Simba sio kuku na Simba nyatiwi.
Hatua ya mwisho kwa maana ya klabu bingwa ambao mlishiriki kwa msimu jana, mlipita pale katika dimba la Azam Complex, goli la John Raphael Bocco. Haukuwa mchezo rahisi dhidi ya Power Dynamos. Nini ambacho kinawapeni nguvu sana wana Simba kwenye hili kuona kwamba sare ya ugenini inawapa nafasi nzuri Simba Sports kupita kwenye ardhi ya nyumbani?
Kikosi kwanza tulichokuwa nacho ni kikosi rafiki katika football ya kisasa sasa hivi, tofauti na kikosi cha miaka mitatu ya nyuma na miwili ya nyuma. Hiki kimekuja kivingine kabisa, wachezaji wenyewe unaona kabisa wanaelewana kupita maelezo. Asilimia kubwa ukiwaangalia kwanza walikuwa ndio kwanza wamekutana kutana, lakini muunganiko wao unaweza ukasema kama wako Simba Sports zaidi ya miaka 10 15. Ukimwangalia kama yule goalkeeper wetu Musa Alhaji Musa Kamara, Dream Dead Alhaji yule kashaenda kuiju yule Alhaji Dreamliner ile ndege letu la kisasa 878 ile stroke 8 anaruka kama vile kitu gani, yani anaruka yule kipa ni kwa kweli namshukuru sana mwekezaji wetu kwa alichotufanyia wana Simba.
Musa Pepe kama ani Alhaji yule Pimpin Kamara
Tunajiamini, kikosi kiko kamili gado, wachezaji wenyewe wana morali, wana moto ile sawa sawa. Sisi wenyewe kama unavyotuona, mimi mzee wa mipasi milioni tayari kama kawaida, niko nimekamilika idara zote, niko faa hapo bado.
kama lote hapa spika akijaanza kupita mtaani
Ndio maana hata slogan yangu hii
singo
single nema ina maega.
na
Nataka King Faida akipata najua jinsi atakavyo set sasa.
ainyumbue nyumbue.
Kwa hiyo namwamini King Faida la Baucho ataitengeneza. Najua mistari sitaki hata iende pengine, tulie hapa hapa ndani ya Simba Sports. Kama mimi mzee wa mipasi milioni sina shaka yote na imani kabisa kikosi changu. Mechi ya kwanza mechi ilikuwa tafu, watoto tumeona, tumeenjoy, tumefurahi. Matokeo yake wale walichoambulia tena wakaanza kuleta vurugu mechi. Wana Simba, hii ni mechi yetu sisi Simba Sports. Tujitahidi sisi ndio tujazane lupaso kwa wingi. Sisi ndio tunatakiwa tuwe wengi kuliko timu ya aina yoyote. Yaani ukigoka pembeni Simba, ukigoka pembeni Simba, ukigoka pembeni, tunajazana kwa wingi. Hata wale ndugu zangu walikupo mikoani na imani kabisa lazima watakuja. Lazima mikoa Tanzania kote, mikoani kote, na chomba tu wana Simba waje kwa ujumla kuja kuisupport timu yetu.
Tumeona mengi Simba Ulaya pasi milioni. Tumeona mengi mara baada ya sare Simba Sports kupata ugenini na wengine wakirudia kuposti yale matokeo ambayo Al Ahli Tripoli aliwahi kucheza na vilabu vya hapa. Biashara ishawahi kucheza naye na akamfunga katika uwanja wa nyumbani kabla hajakwenda kule na kupasuka, lakini wameposti michezo mitatu ya Al Ahli Tripoli hajafanikiwa kupata ushindi, lakini kwa Simba Sports imekuwa ngumu. Tafsiri yake wanaiweka kuwa Simba Sports bado inajitafuta. Wewe unatazamaje?
Mshamba elewi. Mimi sina tena cha kujitafuta. Timu yangu nimeona Al Ahli Tripoli jinsi timu yao walivyokuwa wamefanya usajili wa kisasa zaidi, na ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, ukiachilia Simba Sports, timu ambayo tena imefanya usajili mkubwa wa watu wengi ni wale Al Ahli Tripoli, ndio wamefanya usajili mkubwa, lakini wengine wote ni usajili tu ule ule tu wa kawaida. Wale wameleta karibu wachezaji 9 wenye quality ya hali ya juu, na watu wote nafikiri tumeona wana vipaji vya hali ya juu, lakini wamekutana na Simba Sports ambaye ina wachezaji wenye vipaji vya juu zaidi yao. Kwa mimi kama mimi, pasi na shaka yote na imani kabisa kwa kikosi nilichokuwa nacho, na imani tutapata matokeo sahihi pasi na shaka yote kakaangu.
Una Abdulrazak Hamza, una Fernandes Mavambo, una Yusuf Kagoma, una Musa Pimpin Kamara. Nani kwako amekukosha kwenye game ya jana? Nani unaona ana deserve kupewa man of the match? Kwamba huyu mwamba bana amenyumbua mambo hapa uwanjani, umeshindwa kuyaelewa elewa hivi.
Mimi kwanza man of the match nampa kocha wangu Fadlu David.
Fadlu Davis.
Amejua jinsi ya kuipangilia timu sawa. Kawaaminisha wachezaji kwamba lolote linawezekana kama mkijiamini na mkifuata mfumo wangu. Amekwenda kwa mifumo zaidi na yale ndio tuliyopanda. Kwa hiyo mimi man of the match wangu mimi ni mwalimu wangu Fadlu. Nimeona jinsi alivyokipanga kikosi, nimeridhika nacho na wacha hivyo, nisiwe mnafiki wala nini. Kwa timu yangu hii naona kabisa tutafika mbali pasi na shaka na yote. Kwa mara ya kwanza kakangu, huwezi ukaamini, karibu asilimia kubwa ya mashabiki wangu wa Simba Sports, wale mashabiki wa Simba Sports hasa walikupo mikoani kama Dodoma, Alam Hamza, Alam anajiita nani, Juma Alam Katenga wa Dodoma, pamoja na ndugu yake Johnson Mbonea, hata ukija hata Mwanza Kamanga Feli rafiki yangu Mrisho Transporter. Hawa ndio watu wa kwanza mimi baada ya mechi kuisha tu kunipigia simu na kuniambia bwana kocha tumepata. Unajua mara nyingi ili shule iwe nzuri lazima iwe na mwalimu naye mzuri ili wanafunzi wafanye vizuri.
Kwa mwalimu tumepata ambaye kwanza wale wachezaji yani kwanza kwa ule umati. Mimi na imani kama kwa ile mechi ya jana tungekuwa na ile timu ya mwaka jana au mwaka juzi, tungerudi vichwa chini.
Mapema.
Hata Ahmed Ally mwenyewe naona angerudi hoi, lakini sasa hivi Ahmed Ally jana yeye kafurahi sana sana sana.
Ingetoka kiume.
Ingekuwa kizamani hiyo. Lakini namshukuru sana kocha wetu na ambaye mimi ndo nasema ndo atakuwa man of the match Fadlu. Timu imepangwa kisasa zaidi. Kwa hiyo mimi nimefarijika, nimefurahi sana kakaangu.
Simba Ulaya, timu imecheza ligi kuu soka Tanzania bara mechi mbili, lakini mechi ya kwanza kwa upande wa shirikisho inahitajika kispika kipite mtaani kuzungumza Simba kafanya nini ili wanasimba waende uwanjani, au ni swala la wanasimba kuhakikisha kuwa wameshapata tiketi zao za kwenda kumshuhudia mnyama?
Kinachotokiwa wana Simba, sisi ndo kwa Tanzania hii na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, sisi mashabiki ndio ambayo tunayojulikana na ndio tunaheshimika kuhusu swala la football. Nachoambia tu wana Simba wenzangu, tayari ngoma yetu. Kama kispika kitakwenda, kama kuna kispika, tunachotakiwa tukate tiketi kwa wingi kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu. Timu tumeiona, tuna wachezaji wenye quality ya juu. Twendeni tujazane kwa wingi Lupaso tukaisupport timu yetu. Lakini najua sisi ndio waasisi wa kispika, tukiwa na Ahmed wetu Ally, japo walikuwa wakimbeza watu wao wanatembea na kispika, sasa hivi wanageza geza, lakini kugezea jambo zuri nalo sio baya, sio dhambi wala sio baya. Nachoambia wana Simba, hata wale walikopo nje ya Afrika, Homan Said Sefu wa Homan na squad yake na familia yake waje Jumapili kusupport timu yetu, bila kusahau kutoka Atlanta Georgia, Gusto mwanangu Kabaraka, Gusto Songolo Atlanta Georgia, Songolo huyo hatari, Simba mwenyewe mnyama.
Hiyo advantage ya hiyo.
Na sasa hivi ndugu yetu wa Kennedy Baba Paroko kutoka Stuttgart Germany yupo hapa.
Bana,
Tujazane kwa wingi, tuje tukaisupport timu yetu pasi na shaka yote. Twende tukalione pira zuku msele bende. Hawataki tutawafunga, wametaka tutawafunga. Piga ua. Kazi na umri. Umri wa wachezaji wangu ni rafiki sana.
unakupa nguvu.
Ndio maana yake. Na kama ilivyo slogan yangu ya kwanza ile.
Lakini
Singo enema ina maega. Kila mtu anategemea jambo kutoka kwa mwenzake au kwa ndugu yoyote yule. Kama shingo inavyonema inategemea mabega. Mimi mwenyewe binafsi mzee wa mipasi milioni namtegemea Mungu.
Walio nyuma ya Young Africans wao pia wanaomba mazuri kwa Young Africans kupita hatua hii waliopo hivi sasa first round kwenda hatua ya group stage. Preliminary huko hatua ya awali wameshamalizana napo. Wewe unatazamia vipi mtani wako linapokuja swala la kimataifa? Basi na huwa naona Simba Ulaya akiwa mtu wa kwanza zaidi kuweka utaifa kwanza. Haya mambo ya Usimba na Yanga huwa anayaweka pembeni. Hili limekaa vipi kwa safari hii? Watani wako hawapo uwanja wa New Amaan Complex Zanzibar.
Mimi sio mnafiki wala nini. Kwenye swala la kimataifa mimi nakuaga na timu yote yetu kwa sababu mimi ni Mtanzania. Ni mzalendo kweli kweli yani. Mimi kwa hili nakuwa niko nao kina Aliwata ni Hamza Mnyika na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, nakuwa niko upande wao, upande wa wananchi. Lakini sisi wenye nchi na vile vile tuna jambo letu. Sababu kuna wananchi na wenye nchi. Sisi ndio wenye nchi. Kuna mwananchi afu kuna mwenye nchi. Umenisoma hapo kaka?
Nasoma vizuri.
Au ndio mshamba elewi kwamba sisi ndio wakubwa kuliko wao.
Naelewa.
Lakini kwa swala hili la kitaifa na kuwa niko nao pamoja, najua kina Jabu Hamisi, nasikia mechi wamepelekewa Zanzibar. Jabu Hamisi injinia na imani na wenzake watakuja zao Dar es Salaam kuja kuisupport Simba Sports Club.
Kwamba wao wabaki kule wa support Yanga.
Jabu Hamisi mnyama kweli kweli, licha hiyo kina Mao Kigamboni tena ndo shughuli ndio yao. Mikoa yote inaiona kina Dani Kilango hatari.
Bana, waambie wana Simba lipi hasa wanapaswa kulichangamkia? Imekuwa haraka sana tiketi kuwekwa mwanzo wa juma mara baada tu ya mechi yao kumalizika kule wa Libya, sasa inahamia hapa Tanzania.
Tiketi ni bei rafiki, rafiki sana. Mwekezaji wetu na uongozi wetu kwanza wametupendelea sana wana Simba. Mzunguko nimesikia alfu tate. Alfu tate. Sasa kama alfu tate unakosaje? Alfu tate unakosa kosa vipi kakangu?
Kosa hiyo sharangu.
Waje wajaze mzunguko, na tena anachotaka ile nyuma ya goli kule, goli la kaskazini kuwe na nyekundu tupu, watu muda wote wanamshamsha popo muda wote.
Bana we.
Mimi
Chizi soka ule.
Mimi mwenyewe nilikuwa na ile nani yangu lakini kumbe iko mbali, ndio nishatayarisha ile pale.
Okay. Shika hivi, shika mic sikafi yako.
Hiyo nimetayarisha hiyo. Wacha mwanangu Shabani mpira pesa.
Shabani huyo hapa, Shabani huyo hapa.
Umeona hii? Hii sasa hii ndo hii hapa ndo panaenda kuandikwa hapa. Umeona?
Unaenda kudesign hapa.
Naenda kudesign hapa.
Ubaya kwela.
Pasi milioni.
Inasimama.
Pasi milioni inasimama hapo kudadareka.
Walipi wasome hapo pasi milioni.
Kwani Walibia wanafikiri hawajui Kiswahili?
Mshamba ataelewa?
Wanaelewa, wanaelewa Walibia Simba ni timu aina gani barani Afrika. Kwanza jana ile nyimbo yetu lile hawaamini macho yao. Nasikia wakaenda kumvamia Aishi Manula, wakamwona eti ndio yule golikipa ile kwa golini kudadareki. Shamba elewi.
Walichanganyikiwa kiasi
Wakamwambia wewe yule ndio unayefundisha hadi adake vile, haiwezekani. Wamemkunja Aishi Manula jana wa Libya.
kisa Pimpini anafanya kazi nzuri kule.
Kaka, sisi tuna watu. Tuna watu, umoja na mshikamano Simba Sports ndio slogan yetu. Tunajiamini wana Simba kakangu.
Mtamba
Tena hiyo Jumapili mchoto zetu chachi hiyo kudadadeki kama kawaida. Pa pa pa. Tarehe 20 ngapi? 20 ngapi?
22.
Tayari inakuwa tayari miaka 12 na miezi 4 kamili ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja ndugu yangu.
Bana, Mungu akupe nini wewe Simba Ulaya?
Ndio maana yake namshukuru sana Mwenyezi Mungu, sana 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 Mwenyezi Mungu kakangu. Kama ile juzi jana, jana ndo Jumapili.
Jumapili jana.
Jana Jumapili kama kawaida yetu tulipiga Isaya, ilikuwa Isaya 50 ile 5 mpaka 9, tukaja waraka wa Yakobo ilikuwa 2:14 hadi 18, tukamalizia Injili ya Marko ile, tulipiga ya 8 sura 27 mpaka 35.
Spelling mwenyewe.
Mistari iko kichwani kakangu. Tunaambiwaje? Yeye anatuuliza yeye kama nani? Yaani mimi nimefanya kuulizwa. Jesus anauliza yeye tunamtambua kama nani? Hatari.
Sasa Al Ahli Tripoli watawatambua nyie kama nani?
Wanatujua tena, huenda wasije.
Wanawajua?
Huenda wasije, tumejipanga kudarereki.
Wanaachaje?
Tunakuja kuwadhalilisha. Kwanza ule umati ukijazana pale Lupaso pale, tayari shughuli yao imekwisha kakangu. Wakishaona ule umati tu.
Hii ni zamu ya ubaya ubwela, ila wao wamekwambia ni upande wa shirikisho barani Afrika. Hii slogan haishii tu kwenye lile tamasha la Simba Day ambalo walilifanya pale tarehe 4 mwezi wa 8. Linaendelea tarehe 22 ya mwezi wa 9. Tunasubiri kuona Simba Sports wao wataenda kufanya nini katika Estadio de Lupaso. Yeye anakwambia pale wataenda kuwauliza wanawafahamu wana Simba ni akina nani. Umeona namna ambavyo amepigilia mavazi yake hapa, ubunifu wa ubaya ubwela wenyewe. Mechi ya marejeano takwenda kushuhudia pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini usisahau tu kuwa Young Africans wao pia uwanja wao wa nyumbani utakuwa ni New Amaan Complex Stadium. Pale wana kibarua dhidi ya CBE ya Ethiopia. Goli moja ambalo walipata kule, wanatafuta uhakika wa wao kuvuka kwenda hatua ya makundi barani Afrika. Wawakilishi kwa upande wa klabu bingwa Afrika pamoja na shirikisho barani Afrika. Sisi hatuna tena la ziada kutokea hapa Magomeni Mpira Pesa. Tulikuwa na ndugu yetu Pasi Milioni, Pasi Mingi Mingi, Wispoti TV. Kubwa tu nalo kusini, unatakiwa kurambaza nasi katika kila kona ya mitandao ya kijamii. Wisport_TV Instagram, Wispoti TV YouTube, subscribe, follow. Hakikisha pia TikTok utukosi, kwa maana ya kuziweka sawa mbavu zako na kuziongeza siku za kuendelea kusalia kuwepo hapa duniani. Kicheko ni afya na ni dawa pia, tiba ya kuongeza siku za kuendelea kuishi. Watafiti ndivyo wanavyosema. Langu jina ni Jafet wa Mipango, wenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Niseme tu asalamu alaykum.